Naam, na hiki ndio kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinaelekea katika uwanja wa mazoezi ili kujiandaa na michezo ijayo ya NBC Premier League, lakini pia CAF Champions League, na hii ni mara baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Azam Football Club pale Chamazi Complex katika mechi ambayo Young Africans ilikubali kichapo cha bao 1-0, ambapo unbeaten run yao ya mechi 8 katika ligi kuu ilitamatishwa na Azam Football Club kwa ushindi waliopata Azam goli maridadi la Gibril Sillah dakika 45 za kwanza, na of course ndio ikawapa advantage kwa upande wa Azam Football Club kuweza kutamatisha mchezo huo, na so far so good, Young Africans haikusita kuelekea katika uwanja wa mazoezi ili kuweza kuona namna gani ambavyo pengine wanaweza kujiandaa vizuri na kufanya vizuri katika michezo ijayo. Naam, Young Africans soon itaelekea katika michuano ya kimataifa, lakini kuna michezo kadhaa hapa katikati ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana NBC Premier League itapigwa ili kuhakikisha wanaweza kubalance na michezo ya wapinzani wao ama michezo kadhaa ambayo wahasimu wao wametangulia kwa maana ya Simba Sports Club, lakini pia kwa maana ya Azam Football Club, lakini pia kwa upande wa Singida Black Stars nao wako mbele kwa mchezo mmoja ukilinganisha na mechi ambazo Young Africans imecheza. Naam, ni Max Nzengeli mpya, lakini pia namuona hapa Jean Otos Baleke, Duke Abuya, Clement Mzize, huyu bwana mdogo wa kikosi cha kwanza cha ndani ya Young Africans na lakini pia Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans naye hayuko nyuma kwa ya, hayuko mbali sana kuhakikisha kikosi kinaendelea kufanya vizuri, kinaendelea kujifua, na hii ni mara baada tu ya mchezo huu ambao wamepoteza kwa bao hilo moja, na of course ni kama disappointment kwa kiasi kikubwa, imeonyeshwa disappointment ya kiasi kikubwa sana kwa namna ambavyo Young Africans ilivyo, quality ya kikosi chao, lakini pia kwa jinsi ambavyo wanacheza. Ni moja kati ya timu ambazo of course ziko very organized, ni timu ambazo ziko vizuri sana, zinaweza kudefend, zinaweza kuattack na zinaweza kutengeneza mashambulizi ya mara kwa mara na pressure muda wote ndani ya uwanja na kuwa ni juu ikiwa tu timu hiyo itakuwa imetimia wachezaji wao. Lakini katika mchezo ambao walicheza dhidi ya Azam hali ilikuwa tofauti kidogo, kwa maana ya nyota, kwa maana ya amini beki bora wa msimu Ibrahim Bacca alipewa kadi nyekundu na mwamuzi Ahmed Arajiga kwa kucheza faulo kwa wakimchezea mchezaji nyota wa Azam Football Club Saadun katika dakika zile za mwanzo kabisa, kwa maana dakika 22 Young Africans walikuwa tayari wako pungufu, lakini waliweza kumaintain mchezo kwanza, walikuwa wanacheza kwa kasi, walikuwa wanacheza kwa uwezo mkubwa hadi kutamatisha dakika 45 ikaonekana Young Africans watanguliwe, wakawa wametanguliwa tayari kwa bao moja ambalo liliwekwa kimiani na Jibril Sillah. Huyu ni hawa ni of course ni technical bench la Young Africans wakiwa katika uwanja wa mazoezi, na so far so good, kinachoonekana ni maandalizi jadidi kabisa, maandalizi hadhimu kabisa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawia kabisa. Huyu ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi nzuri sana ndani ya kikosi cha Young Africans, ni tunasema ni fitness coach wa Dar es Salaam Young Africans, raia kutokea pale Tunisia, amejiunga na kikosi hichi akiwa na kocha mkuu ambaye ni Miguel Angel Gamondi, huyu Argentinian head coach ambaye Argentinian ambaye of course na huyu ni Djigui Diarra akiwa na Dennis Nkane bwana ni Wonder Kid ambaye alikichafua kwelikweli katika mchezo pale uliopigwa pale Zanzibar dhidi ya Singida Black Stars akitokea katika upande ule wa kulia ambapo alicheza kama winga, lakini pia alibadilishwa nafasi akiwa anacheza kama fullback kwa upande wa kulia, na so far so good, alikuwa na performance nzuri, alikuwa na performance ambayo ilikuwa kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni nzuri kweli kweli. Na huyu anayeonekana hapa ni Dennis Richard Nkane, moja kati ya vijana ambao wana kipaji kikubwa cha kulisakata kabumbu, moja kati ya vijana ambao hapana shaka uwezo wao umedhihirika na umejionyesha katika michezo kadhaa ambayo amekuwa na. Yule ni Clatous Chota Chama, mwamba huyu wa Lusaka ambaye yuko tayari katika kuhakikisha anarudisha furaha kwa upande wa wananchi Young Africans. Maneno yamekuwa ni mengi sana, nongwa kila kona, na hii ni mara baada ya Young Africans kupoteza mchezo. Unaonyesha ni jinsi gani ambavyo Yanga ilikuwa ni timu kubwa, ni timu ambayo imekuwa ikitafutwa na ikisakamwa kwelikweli mara baada ya kupoteza mchezo huo, lakini tunafahamu vema moja kati ya kitu ambacho pengine watu wengi wanakihitaji na of course subiria kwa hamu ni kuona Yanga ikiendelea ku drop points, ikiendelea kudondosha points, ni kitu ambacho of course katika football inawezekana, lakini pia ni ngumu kutokana na uhalisia ya kwamba Young Africans wana kikosi bora, wana kikosi ambacho kiko stable, wana kikosi ambacho kina wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu, wana chemistry nzuri, wana of course kila kitu kinaitwa combination nzuri baina ya safu ya ulinzi, beki, nazungumzia kiungo cha ukabaji, kiungo cha ushambuliaji.
Lakini pia attackers wa Young Africans wamekuwa katika nafasi ambazo ni nzuri na wako washambuliaji wengi tofauti tofauti, na huyu ni Gerard Jonas Gerard Mkude, nyota wa zamani wa Simba Sports Club, tayari yuko katika kikosi hiki cha Young Africans ambacho kinafanya mazoezi hapa, na hili ni moja kati ya dimba ambalo lipo hapa katika visiwa hivi vya Zanzibar, kwa maana ya New Amaan Complex Zanzibar, moja kati ya viwanja ambavyo viko vizuri kweli kweli, viwanja ambavyo vimekuwa vikitumika na mechi za NBC Premier League. Huyu ni Pacome Pedro Zouzoua akiwa karibu na yule ni Prince Mpumelelo Dube, pasi na shaka anaonekana hapa pia Jean Hotos Bareke akiwa katika moja na mbili kuhakikisha anajikoki vizuri na kuendelea kuwapa furaha wananchi kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans. Na huyu ni Clement Waridi Mzize, nyota huyu bwana, anamzungumzia moja kati ya vijana ambao pia amekuwa nakiona kipaji kikubwa sana katika misimu hii kadha wa kadha ambayo Young Africans imeendelea kufanya vizuri. Na techniques tunaona ni jinsi gani Gamondi anajaribu kutumia nafasi ya kila mchezaji aweze ku deliver kile ambacho anaweza kudeliver na anaweza na awe na mchango katika timu. Ndicho ambacho kinaonekana. Tunaona mchango mkubwa ambao unafanywa na baadhi ya wachezaji wa Young Africans hususan katika eneo lile la ukabaji, eneo lile la ushambuliaji. Tunamzungumzia Pacome Zouzoua, tunamzungumzia Chama Clatous, lakini pia Stephane Aziz Ki, licha ya kwamba kiwango chake hakikuwa bora kama msimu uliopita, lakini so far so good. Tunaona ni jinsi gani ambavyo anajitahidi kufight kuhakikisha ana retain quality yake, ingawa quality yake ile ambayo ilikuwepo msimu uliopita kidogo ime drop down, na hii ni mara baada ya pengine ongezeko la wachezaji na mabadiliko ya kimfumo ambayo yamejitokeza kwa upande wa kikosi hicho. Tunaona uwepo wa Stephen Aziz, I mean, uwepo wa Clatous Chota Chama, lakini pia uwepo wa Pacome Zouzoua, uwepo wa wachezaji kadha wa kadha katika eneo la ushambuliaji, ikiwa Prince Mpumelelo Dube umeweza kuaffect, ingawa inaweza kuwa sio moja kwa moja, lakini tunaona sika moto ule ambao walikuwa nao Young Africans. Tunaona ni jinsi gani ambavyo Young Africans msimu uliopita ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inaweza ku create chances nyingi, ilikuwa inafunga magoli ya kutosha na walijidhihirisha hilo, lakini this time around tunaiona Young Africans ambayo of course inachechemea hata kwa ushindi ambao wanaopata unakuwa ni ushindi wa kawaida, licha ya kwamba timu inajitahidi ku fight kuhakikisha inatafuta magoli ya kutosha, lakini imekuwa ni kitu ambacho ni kigumu kwa namna moja ama nyingine. So far so good. Tunamuona pia hapa Mudathir Yahya Abbas, nyota huyu wa Young Africans, moja kati ya vijana ambao pia wamekuwa na kiwango bora sana katika misimu hii mitatu ambayo amehudumu ndani ya kikosi hiki cha Twiga na Jangwani Young Africans, timu ambayo of course na mashabiki wengi kwelikweli, timu ambayo ina historia pana katika soka la Tanzania. Ni timu ambayo so far so good tunaizungumzia moja kati ya timu ambazo ziko vizuri kwelikweli, lakini tukizungumzia katika hali ya uhalisia tunaona ni jinsi gani ambavyo pengine Young Africans ina malengo makubwa na malengo mapana ya kuweza kutikisa soka la Afrika katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. So far tunaweza kutazamia msimu huu unaofuata wanaweza kufanya kitu gani kipi ambacho pengine tutakuwa tuna